Kamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Atukuzwe Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Pendo Jeremia.
Ehe.
Namshukuru Yesu wa madhabahu hii anayeongozwa na Kuhani Sila Yona Mtui.
Ehe.
Nilionana na baba, nikaongea naye, akanieleza yanayonihusu, ila nikamwambia mimi naona kukata tamaa, maana mambo yangu yamekuwa magumu sana.
Ndiyo.
Akaniambia usiogope, ondoa roho ya hofu, usikate tamaa. Basi akanitamkia akaniambia nitapata hela. Namshukuru Yesu ameweza kufanya wepesi. Kuna mtu nilikuwa namdai hela zangu ni nyingi tu, wala silikuwa sijui kwamba atanilipaje, lakini Yesu ameweza kufanya wepesi ndani ya siku chache, ameweza kuniletea pesa zangu.
Amekulipa.
Ndiyo,
Ulikuwa unamdai shilingi ngapi?
ni hela nyingi. Namshukuru Yesu, milioni 10 na
Amekupa zote.
amenipa, iliyobaki ni kidogo sana, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama atanilipa.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Kuna shida nyingine?
Pendo alipokuja ofisini alikuwa anatoa machozi, akasema anatamani hata kujiua, maana hapa nakosa chakula, niliowasaidia hawataki kunisikia, nikiomba hata chakula wananinyima, lakini nina pesa nadai muda mrefu silipwi.
Amen.
Lile jambo liliingia moyoni, nikamwomba Yesu. Yesu akaniambia kwa maombi yako anaenda kupata. Na alipotoka hapa kumaliza siku mbili, Yesu akamfungulia njia. Ukija kwa Yesu hakuna kinachoshindikana.
Na siku ya kwanza tu kuja mahali hapa, nilichukua chumvi takatifu nikaenda nikaoga siku ile ile. Baada ya kutumia usiku wake nikaanointi na ndani, baada ya kuanointi nikalala. Ndani ya dakika 5 aliweza kutokea mdudu wa ajabu sana. Namshukuru Yesu.
Akafichuliwa na sasa mambo yako sawa.
Ndiyo. Namshukuru Yesu.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.